الحمد لله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن الضلال. ملاك الأمر تقوى الله، فاجعل تقاه عدة لصلاح أمرك، وبادر نحو طاعته بعزم، فإنك لا تدري متى يمضى بعمرك. اللهم صل على النبي محمد ما حي الحياة أرضا وما شهقت بتسليم فمه. يا رب صل عليه ما سبحت فوق السماء الأنجم. ما احمر حد الأقحوان على الندى، ما حام حول حمى حرامك محرم. أيها المسلمون عباد الله، ونحن في شهر الله المحرم من ضمن أشهر الحرم. يقول الله تبارك وتعالى في سورة التوبة: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. عباد الله, tukiwa tuko ndani ya mwezi wa Allah Muharram, moja katika miezi mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya suratu At-Tauba, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala 12 shahran fi kitabillah, ni miezi miwili katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika miezi hiyo 12, minha arba'atun hurum, ndani yake pana miezi minne mitakatifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema fala tadhlimu fihinna anfusakum, katu msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo minne mitakatifu. Miezi hii minne ni gani? Ikaelezwa na Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abi Bakr Nufai ibn al-Harith radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، 4 حرم، 3 متواليات، ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Mtume alayhi salatu wassalam akaibainisha miezi hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja mujmalan, ameitaja kwa ujumla ndani ya Qur'an. Na kazi ya sunna, kazi ya hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, miongoni mwa kazi zake ni kuja kupambanua yale ambayo kwamba yamekuja mujmalan, manake mafundisho ambayo kwamba yamekuja kwa jumla ndani ya Qur'an. Mtume alayhi salatu wassalam anawabainishia Waislamu, anaubainishia umma uelewe madhumuni ya Allah tabaraka wa taala. Lidhalika Mtume aliposema, Allah aliposema minha arba'atul hurum, miezi minne mitakatifu, Mtume alayhi salatu wassalam akaibainisha miezi kama vile hiyo, akasema thalathun mutawaliyat, miezi mitatu hufatana katika hii miezi mitakatifu, Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram.
ambao ndo tuko sahihi. Na mwezi wa mwisho wa nne, qala wa Rajabun Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab ambao mwezi huu ulikuwa ukitukuzwa sana na kabila la Mudhar, ulioko baina ya Jumada na baina ya Sha'ban. Ayuha al-ahibbata al-kiram, shahrullahi al-Muharram, mwezi wa Allah mtukufu Muharram ambao sisi sahihi tuko ndani yake, kama tulivyotangulia kusema ni miongoni mwa miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala mitukufu. Bali ulama kama anavyoeleza al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab asema ulama wakaribia kuwafikiana ya kwamba huu ndio mwezi mtakatifu kuliko miezi yote, kwa sababu Allah tabaraka wa taala asema afdalu shahr, maneno ambayo kwamba ameeleza amali zinazopatikana ndani ya mwezi kama vile huu, asema shahrullahi almuharram, mwezi wa Dhulqa'da Allah lam yudhifu ila nafsihi, wala Dhulhijja lam yudhifu ila nafsihi, wala Rajab lam yudhifu ila nafsihi, lakin shahr Allah almuharram, qala shahrullahi almuharram, mwezi wa Muharram Allah subhanahu wa ta'ala ameudhifisha kwake, ameutegemeza kwake, asema mwezi wake Muharram. Katika mwezi wa Muharram pana ahkam ambazo kwamba zafungamana na mwezi huu. Baada ya kujua utukufu wake, kuona kwamba ni min dhimni ashhuril hurum, hunaka baadhi al-ahkam tataallaqu bi shahri llahi al-muharram. Jambo la kwanza katika hikma ambazo kwamba hukumu ambazo kwamba zafungamana na mwezi kama vile huu wa Muharram ni ile risala ya Allah ambayo hii ni kwa miezi yote, aliposema Allah, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu enyi Waislamu ndani ya mwezi huu wa Muharram. Msizidhulumu nafsi zenu enyi Waislamu ndani ya miezi hii mitakatifu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Falidhalik, haifai Muislamu kuidhulumu nafsi yake. Dhulma ya nafsi inakuwaje? Ni kwa wewe kufanya maasi, ukamasi Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa unamdhulumu Allah, ukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa unaidhulumu nafsi yako, sababu nafsi yako imeumbwa katika fitra ya Kiislamu, yatakikana uyafanye yale ambayo kwamba anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia. Usifanye kinyume na hayo. Ukimasi Allah tabaraka wa taala unakuwa umeidhulumu nafsi yako, sababu umeinyima saada al-abadiya, furaha ya milele ambayo kwamba yatakikana kila nafsi ipate. Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, la tadhlimu nufusakum bif'li al-ma'asi, bif'li al-munkarat, bitarki al-wajibat, biiqtiham ash-shahawat. Msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya ya haramu, kwa kuacha mloamrishwa na Allah, kwa kufanya mlokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufata matamanio ya nafsi. Aina ladhatu ams rahalat wa abkat nadama, wa aina shahwatu nafs kam nakasat ra'sa wa adhallat qadama, wama salima man salima illa bikhilafi hawa. Haya matamanio ya nafsi ambayo kwamba utayafata leo ukaidhulumu nafsi yako katika miezi ya Allah. Na ulama watuambia iktihamu almaasi fi alamakin alhurum wa fi azminati alhurum ashaddu jurman min iktiham almaasi fi ghairi alamkin alhurum walazminati alhurum. Kumasi Allah tabaraka wa taala na kufanya madhambi katika sehemu takatifu ama katika zama takatifu, madhambi yake makubwa zaidi kuliko kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika zama nyingine. Lidhalik ijtahid nafsaka ya Abdullah alla tadhlim nafsak fi hadhihi alazmina alhurum. Ishikilie nafsi yako vizuri, jitahidi Umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. La tu'si Allah fil ashhur al-hurum, usimasi Allah katika zama hizi takatifu. Na ikitokea umemuasi Allah, kumbuka nidaa ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wa Allah, enyi waja wa Allah, Allah amewaita, sema ya ibadi, sema ewe Muhammad, kuambia waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao kwamba wamezifanyia israfu nafsi zao kwa kufanya madhambi, kwa kumasi Allah, kwa kufanya upungufu katika ibada. Allah sema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah tabaraka wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe. Mtume alayhi salatu wasalam wasema kullu ibn adama khata'un, kila binadamu anafanya madhambi, wa khairul khata'in at-tawwabun. Tusiishie tu kila binadamu anafanya madhambi. Sasa ukawa fanya madhambi kwa hujja ya kwamba kila binadamu anafanya madhambi. Mtume aliendelea kusema wa khairul khata'in at-tawwabun. Wewe ulikula mali za riba, ulidhulumu watu, ulitukana watu, ulifanya maasi mbalimbali, wasema kullu ibn adam khata. Naam, tereza, lakin khairul khata'in at-tawwabun. Mbona sehemu ya pili hatuimalizii? Rudia kwa Allah tabaraka wa taala. Na hii ni fursa kufikishwa katika misimu ya kheri kama vile hii. Hadhihi fursa thamina, ni fursa za thamani sana ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala anataka tusamehe madhambi yetu kwa kutuletea fursa kama vile hizi na kutupandisha daraja zetu kwa fursa kama vile hizi. Wa min ahkami shahri llahi almuharram, na miongoni mwa hukumu za mwezi wa Allah tabaraka wa taala Muharram, tahrimu alqitali fihi, imeharamishwa kutokamana na utukufu wake, imeharamishwa watu kupigana ndani yake. Aljihad, watu kupigana jihad ambayo ni dini ya Allah tabaraka wa taala, dharwatu sanami hadha ad-din. Allah tabaraka wa taala asema la qital haifai ndani ya miezi kama vile hii. Maana baadhi ya ulama wasema hukumu ya kuharamishwa qital katika mwezi kama vile huu ni mansukh kwa aya ya Allah tabaraka wa taala, imefutwa kwa aya ya Allah tabaraka wa taala aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilu almushrikina kaffa, kana kwamba risala imefungamana na risala ya mwanzo. Ulama wakafanya upambanuzi katika hii, wasema kilichoharamishwa alladhi hurima fi ashhuri alhurum huwa ibtida'u alqital, kuanzisha mapambano. Masema tupambane ndani ya mwezi kama vile huu, hii imeharamishwa. Lakini raddul madhalim, pengine mmefikiwa na watu wanaowavamia nyinyi katika maeneo yenu, hapa sheria ya Allah yaruhusu watu kujitetea. Wa min dhimni al-ahkam fi ashhur al-hurum au fi shahr Allah al-muharram siyamu shahr Allah al-muharram. Miongoni kadhalik mwa hukumu ambazo kwamba zafungamana na mwezi mtukufu wa Muharram ni watu kufunga katika mwezi kama vile huu Muharram. Mtume alayhi salatu wassalam wasema afdalu siyam ba'da Ramadhan shahrullahi al-Muharram, funga bora baada ya mwezi wa Ramadhan. Makifunga bora baada ya mwezi wa Ramadhan, funga ya faridha, funga inayofuata kwa ubora ni saumu shahrillahi al-Muharram, kufunga katika mwezi huu wa Muharram. Lidhalika Muislam, Ukiwa na uwezo wa kufunga, funga katika mwezi kama vile huu. Funga ayyam ambazo kwamba wewe waweza kufunga ili uweze kupata fadhila na uweze kupata barakat na khairat ambazo kwamba zitakuwa ndani ya mwezi kama vile huu. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Bismillah. Alhamdulillah. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الداعي إلى رضوانه وبعد. أيها المسلمون عباد الله, kadhalik miongoni mwa ahkam ambazo kwamba zafungamana na mwezi kama vile huu wa Muharram ni yaumu Ashura au saumu yaumu Ashura, kufunga siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni siku ya 10 katika mwezi mtukufu wa Muharram. Mtume alayhi salatu wassalam ametoa bishara na ahd kwa wale ambao kwamba watafunga mwezi kama vile huu na wale ambao kwamba watafunga siku kama vile hii. Qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume alayhi salatu wasalam alikwenda Madina. Baada ya kufika Madina, fawajada al-yahuda wan-nasara yasumuna yawma Ashura, akawapata Mayahudi na Manasara wakiwa wanafunga siku ya Ashura. Akawauliza, mabalukum, mna nini nyinyi tasumuna fi hadha al-yawm, kwa nini mwafunga katika siku kama vile hii? Faqalu hadha al-yawm najja Allah ta'ala bihi Musa, siku hii ya Ashura ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimuokoa nabii wake Musa kutokamana na kaidi za Firaun na watu wake. Na muelewa nyinyi kisa cha Musa, pale Musa aliposema kumuomba Allah tabaraka wa taala aweze kumfarakisha baina ya hawa watu walivyokuwa ni madhalim wanawadhulumu. Sema qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati ad-dunya rabbana liyudhillu an sabilik rabbana mis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun wajawazna bibani isra'ila al-bahr فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Kisa cha Yusuf, kisa cha Musa, Allah anakielezea ndani ya Qur'an, kimetajwa katika sehemu mbalimbali. Musa alayhi salam baada ya kuona watu wa Firaun walivyokuwa na kaid na dhulma wakiwadhulumu wana wa Israeli, akamuomba Allah tabaraka wa taala dua aweze kuwaangamiza watu wa Firaun na aweze kuwaokoa wana wa Israeli. Allah tabaraka wa taala akaitikia mwito wa Nabiyullahi Musa, mwito ambao kwamba umekuja baada ya majungu na machungu ambao kwamba waliyapata wana wa Israeli min dhabhi al-abna wa tasfihi an-nisa, kuwaua watoto wao walikuwa wakiuawa chini ya dhulma ya Firaun. Alikuwa akiwaua watoto wao wa kiume kila wanapozaliwa. Watu watenganishwa na wake zao, watu wadhulumiwa, watu wafanyishwa kazi na kila aina ya dhulma walikuwa wakifanyiwa wana wa Israeli. Musa alayhi salam akatumwa kwa wana wa Israeli akiwa ni hadiyan wa murshidan wa munqidan, aende akawaongoze hawa watu, akawapatia hidayah ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala alimpatia.
Baada ya kufika Musa kwa Firaun, mapokezi yake yakawa ni mabaya, dhulma ikaendelea. Ndipo Allah tabaraka wa taala akamwamrisha Musa na watu wake wahame katika ule mji. Wakiwa katika safari wanahama, wakaanza kufuatwa na jeshi la Firaun mpaka walipofika katika bahari. Warauhum a'da amamuhum bahr, nyuma yao pako na maadui, mbele yao pana bahari, hakuna mafar. Wana wa Israeli wakasema, ya Musa inna lamudrakun, sisi tumfikiwa, sisi twakamatwa. Musa akasema, qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin, si hivyo bali mimi niko na Mola wangu ataniongoza. Allah tabaraka wa taala akamwamrisha Musa apige fimbo yake katika bahar, fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alazim, yale maji baada ya kupigwa na ile fimbo ya Musa yakatengeza barabara, ikawa ni kama vile majabali makubwa upande wa kulia na upande wa kushoto. Watu wa Musa wakapita katika barabara ile. Baada ya kufika Firauni pale, naye akaingia katika ile barabara akiendelea kuwafata wana wa Israeli. Wana wa Israeli wafika ufukweni, wavuka ile bahari, watizama nyuma, waona Firaun na jeshi lake laja, jeshi la alaf wa miat, maelfu na maelfu ya watu yaja kwa ajili ya kuangamiza. Subhanallah, mashhad kama vile hii adhim, wana wa Israeli wanaona kwa macho yao. Baada ya wao kusimama sehemu ya pili ya bahari, wanaona Firaun na jeshi lake lote limeingia ndani ya maji. Kisha Allah tabaraka wa taala anamwamrisha Musa anyanyue fimbo yake. Fimbo ya Musa yanyanyuliwa, yale maji yanakutana, wana Firaun na watu wake wakaangamia mbele ya macho ya wana wa Israeli, watu ambao kwamba waliwatesa awam adida, wamekuja kuangamia mbele ya macho yao. Falidhalik wana wa Israeli wakawa wanafunga siku hii kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Mtume akawaambia, nahnu aula bi Musa minkum, sisi tuna nafasi kubwa zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. La in baqitu ila alqabil la asumanna at-tasi'a wal-ashir, kama nitafikia katika mwaka ujao. Mtume alayhi salatu wasalam akasema maneno haya, la asumanna at-tasi'a wal-ashir, nitafunga tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Lidhalika hapa ulama wakatueleza maratib za kufunga siku ya Ashura. Kuna martaba tatu za kufunga siku ya Ashura. Waweza ukafunga yaumu tasi' na yaumu al-ashir na yaumu al-hadi ashar, ukafunga siku tatu, siku moja kabla ya Ashura ambayo ni siku ya 9, na siku moja baada ya Ashura ambayo ni siku ya 11. Ama waweza ukafunga yaumu tasi' wa yaumu al-ashir, ukafunga siku ya 9 na siku ya 10. Ama waweza ukafunga yaumu al-ashir faqat, siku ya 10 peke yake. Wengine wasema kadhalik waweza ukafunga siku ya 10 na siku ya 11. Lengo ni kuwa khalif Mayahudi na Manasara ambao kwamba wenyewe wanafunga siku moja. Lidhalika hizi ni maratib ambazo kwamba unaweza ukafunga siku kama vile hii ya Ashura. Na tukimalizia khutba katika siku ya Ashura, kuna mapote matatu ambayo kwamba imepatikana katika siku ya Ashura. Pote la kwanza ni pote ambalo kwamba limechupa mipaka katika siku ya Ashura, wakaifanya siku ya Ashura kana kwamba ni Eid, kama anavyoelezea Al-Allama Salih Al-Fawzani, dhalla taifatani, vimepotea vipote viwili fi yaumi Ashura, katika siku ya Ashura. Kipote cha kwanza tajawazu alhududa, wao wamepetuka mipaka, wakafanya yaumu Ashura kana kwamba ni yaumul Eid, Wakawa wananunua nguo nzuri, wakabadilisha chakula siku hiyo nyumbani, watu wakafurahi, watu wakafanya mambo mengine ambayo kwamba yanaonyesha siku ya Ashura ina utofauti na siku nyingine, kwa kupamba manyumba yao. Pengine kwetu inawezekana hayako, lakini inawezekana mkao mnayaona kwa baadhi ya watu. Hiki ni kipote cha kwanza. Kipote cha pili ni kile kipote ambacho katika siku ya Ashura jaaluha yauma huznin wa ma'tamin wa nadamatin wa hasra, siku ya majuto na siku ya maombolezo kwa kile wanachokiita maqtal sibti Rasulillah al-Husayn, moja katika vipote vya Rafidhi ambao kwamba katika siku kama vile hii wao wanaonyesha huzuni, wanaonyesha kana kwamba wanafanya maombolezo. Wengine wakachukua mapanga wakajipiga katika miili yao, wakavaa nguo mbaya mbaya, fadharabu alkhudud washaqqu aljuyub wada'u bida'wa aljahiliya, wa kullu hadhi laysa min ta'alim ar-rasul. Yote haya si katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, wala min ta'alimi salaf, wala si mafundisho ya sahaba wa man tabi'ahum, na wale waliowafuata biihsan. Wama ad-dinu illa qawlu Allah, mal ilmu illa qala Allah wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu hum ulul irfani. Ma ad-dinu nasbuka lil khilafi safahatan baina qawli ar-rasuli wa baina qawli fulani. Ilmu ya dini na manhaji ya sawa si hivi vitu viwili, kuchupa mipaka katika siku hii ama kadhalika kushusha zaidi, bali mafundisho ni qala Allah, Allah amesema nini, wa qala Rasulullah, na mtume amesema nini. Mtume amesema tufunge siku kama vile hii, na akasema ahtasibu ila Allah an yukaffira sanata allati qabla was-sanata allati ba'da, nataraji kwa Allah kwa yule ambaye kwamba atafunga siku ya Ashura atasamehewa madhambi yaliyopita na dhambi ya mwaka ambao kwamba yupo ndani yake. Hii ndiyo hadi ya salaf, na hili ndio grupu la tatu ambalo ni grupu la Ahlus-Sunna wal Jamaa. Wao wanafanya yale ambayo kwamba amewataka Allah na amewataka mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwao si siku ya huzuni wala si siku ya kujiumiza wala kadhalika si siku ya Idi, bali ni siku ya saum na siku ya kumuomba Allah tabaraka wa taala na kufanya tauba kwa madhambi ambayo kwamba walikuwa wameyafanya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rudd al-muslimin ila dinika raddan jamila. Tanbihi ikhwani, katika bab al-ilm, katika khutba ya al-Jum'a haifai kunyoosha mikono namna hii, mafundisho ya dini ya Kiislamu. Katika sehemu ambazo kwamba haifai kunyanyua mikono namna hii ni katika sehemu ya khutba. Lidhalika unaitikia dua, Mtume asema inni da'in fa'aminu, mimi naomba dua, nyie itikieni amin. Si lazima kunyanyua mikono, min babi amanati alilm. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين على اليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم داوي مرضاهم، اللهم داوي مرضاهم وسلم مصابهم. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.